Tumeandaa mafunzo mbalimbali ya kuhamasisha jamii juu ya ufahamu wa masuala ya jinsi na jinsia. Hili limekuja kwa sababu ya kuona katika jamii yetu hususan maeneo ya kanda ya Ziwa, mtoto wa kike hana nafasi sawa na mtoto wa kiume katika utekelezaji wa shughuli za maendeleo. Kwa hiyo ushiriki wa watoto wa kike katika shughuli za maendeleo imekuwa ni changamoto, wengi wao hawashiriki. Kwa hivyo tunaikusanya jamii na kuihamasisha waweze kuelewa umuhimu wa mtoto wa kike naye kushiriki katika masuala ya maendeleo, hasa katika upande wa kiuchumi na kijamii. Kwa hivyo kama mradi tumeandaa mafunzo ya jinsi na jinsia ambayo yanalenga kuongeza uelewa kwa watu wote katika jamii inayotuzunguka. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba watu wote wanafahamu kwamba mtoto wa kike na wa kiume ana fursa sawa ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo, lakini vile vile tupambane na zile mila na desturi ambazo zinawafanya mabinti wasijione kama ni sehemu ya kushiriki katika masuala ya kimaendeleo.
Maanishi kwamba tunavyotoa hizi elimu mambo ndio kwamba yameisha huko mtaani. Ukatili wa kijinsia bado unatendeka kwenye baadhi ya sehemu. Kuna baadhi ya sehemu tunaona wanawake bado wananyanyaswa, hawapewi fursa mbalimbali. Na kama tunavyojua elimu ya jinsia ni kama kubadilisha mtu tabia. Sio kwamba utafundisha leo, kesho itafika utamkuta yule mtu kanini kabadilika, lakini inabidi utoe elimu mara kwa mara, mara kwa mara. Kwa hiyo sisi mashirika mbalimbali pamoja na serikali tukiwa tunatoa hizi elimu mara kwa mara, mara kwa mara, natumaini kwamba baada ya miaka ijayo haya mambo ya hatutakuwa tunafundisha mambo ya usawa wa kijinsia, hapana, tutakuwa tumeanza kufundisha mambo mengine ambayo yataleta maendeleo zaidi kwa watu.
Kwa majina naitwa Kime George, ni miongoni mwa wanufaika wa mradi wa vijana maisha na kazi. Kupitia kunufaika kwetu, jamii inatakiwa itambue kuwa kuna mambo ambayo inatakiwa tubadilike, tuhame, tutoke kwenye ile mifumo ya kizamani ya kwamba mwanamke ni mtu wa nyumbani, na kumbe basi kitaswira haitakiwi iwe hivyo.
Huko nyuma mababu zetu walikuwa wanaamini kabisa kwamba mtoto wa kiume kazi yake kukaa kwenye kikome, kuongea na babu, mtoto wa kike kazi yake yeye kukaa jikoni na mama. Lakini kwa sasa usawa wa kijinsia kidogo umetupa nguvu kidogo. Maana yake usawa wa kijinsia yani ni mgawanyiko tu wa majukumu kati ya mwanamke na mwanaume.
Zamani wamama tulikuwa tuna elimu, kwa hiyo vijana wetu walikuwa wanafanya tu wanavyofahamu. Kwa hiyo na sisi tulikuwa tunawakatia tamaa vijana wetu, ila kuja hii elimu kwetu imetufungua sisi wamama kama wazazi. Kwa hiyo vijana wetu tunakaa tunawaeleza, wanatuelewa. Tunashukuru sana kwa haya mashirika.